Asante, I don't understand English, I'm not going to speak English. Asante sana Mr. Speaker. Mimi ni Nuru Okanga, kijana wa Kakamega, Kholera Ward, aspirant wa 2027, acting MCA, elected 2027, Kholera Ward. Taingia kwa mada Mr. Speaker. Nitaanza na mada ya Mama Kawira Mwangaza. Mr. Speaker, hata kama mimi sitoki Meru, but hawa ma MCA wa Meru wako na ujinga sana. Huyu mama amepelekwa kwa Senate mara mbili. Senate ikimwambia aende afanye kazi. Mr. Speaker, ni kama kati ya Munya na huyu mwingine Kiraitu Murungi, ni kama walitongoza huyu mama akawakataa, na ndio wanamsukuma aende nyumbani. Katiba imeruhusu huyu mama akae kwa ofisi mpaka 2027. Kwa nini huyu mama wa Meru anapigwa vita kaunti zote? Tukienda Oma, Gladys Wanga amechaguliwa, Wavinya Ndeti amechaguliwa, Anne Waiguru amechaguliwa. Hatujaona vita kwa hizo akaunti. Huyu mama kwa nini anapigwa vita? Kaunti, nimesema kaunti. Bwana wewe hujui siasa kuliko mimi. Wewe ni mzee, enda nyumbani. Watoto sisi ni wajukuu wako, unabishana na sisi. Unabishana na wajukuu kwa nini? Be reasonable bwana. Don't be a stupid. Mr. Speaker, kaunti zote ambazo zimechaguliwa na wamama, Meru ndio kaunti ya kwanza imepeleka huyu mama kwa Senate mara mbili, kesho ni mara ya tatu. Mimi nataka niambie maseneta wetu, saa hii sio wakati wa kuimpeach magavana, saa hii ni wakati wa kazi. Muda haiko, IEBC haiko. Kama kuna mtu anataka kiti ya Kawira Mwangaza, awe Kiraitu Murungi, awe huyo mwingine mwenye wametaja anaitwa nani, Munya, mungojee mpaka 2027, mpe huyo mama nafasi. Amechaguliwa na chama independent, alienda kwa vyama zote zikamnyima tiketi, akachaguliwa na independent, na huyo mama akachaguliwa na wananchi. Ati kwa sababu huyu mama alitengeneza barabara moja akaweka jina ya bwana yake. Makosa iko wapi? Nani ana complain Jaramogi Oginga? Nani ana complain? Mbona huyu mama ndiye anasumbuliwa? Mimi nikiwa hapa Jacaranda nataka kuambia ma MCA wa huko Meru, nyinyi ni wajinga sana. Kwa nini mnapigana na mama? Na ma MCA wanaume wale wako na makende kama mimi, hata wana adabu. Kila saa huyu mama Kawira Mwangaza, kila saa Kawira Mwangaza, miezi mbili ikiisha Kawira Mwangaza. Kwani mnataka huyu mama nyinyi wote au MCA mtafanyia wananchi kazi saa ngapi? Kama hamtaki Kawira Mwangaza, na Kawira Mwangaza alichaguliwa pamoja na nyinyi, wavunje hiyo assembly yote, mwende nyumbani, mrudi fresh election. Kama Kawira Mwangaza ni mbaya, hata nyinyi ni wabaya. Sisi hatutaki ujinga kwa huyo mama, na hatujaiongea hiyo maneno kwa hii bunge. Imefika wakati ya kuongea na huyo, tuambie huyo mama mumupee nafasi afanye kazi, na yule MCA hataki kufanya na kazi na huyo mama, pack and go home. Wacha mama afanye kazi. Mama amechaguliwa na wananchi na alishinda na kura mingi. Mr. Speaker, si jambo la kawaida usimame kama wewe mama independent na ushinde kura. Governor, hapa Kenya si rahisi, si rahisi. Hiyo ni kuonyesha wananchi walikuwa na interest na huyo mama. Wameconfuse huyu mama mpaka mama afanyi kazi. Atajua kwenda Senate ama atajua kufanya kazi. Nataka nionye ma MCA wale wameungana, Kiraitu Murungi na Munya, mwachane na huyo mama. Mumeoa, mumekuwa kwa government for long. Sijui ni nini mnatafuta kwa huyu mama. Wachaneni na huyu mama kabisa, ama nitawakujia. Mimi one on one nitaendea Kiraitu Murungi na Munya. Juzi mmetengeneza mbolea fake. Mbona mkiongelewa? Kama kuna mtu inafaa aende nyumbani ni yule aliunda mbolea fake. Alikuwa nani? Linturi. Huyu ako bado kwa ofisi. Lakini huyu mama mnamsumbua. Onyo kwa ma MCA. Onyo kwa Kiraitu Murungi. Onyo.
Kwa Munya, don't be a stupid Munya. Be a learned person. Tuelewe katiba yetu ya Kenya imeruhusu huyu mama akae kwa ofisi mpaka 2027 wakati wanaitisha uchaguzi. So hapo, Mr. Speaker, I rest my case. Point number 2. Now this I'm speaking English. Point number 2, Mr. Speaker.